لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na masahaba wake na Waislamu wataishikamana na sunna za Mtume hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao. Na ndugu zangu Waislamu, kama tunavyokumbuka sote kwa pamoja, darsa letu linazungumzia mahasinul Islam, mambo mazuri ambayo yanaelezwa na dini yetu tukufu ya Uislamu, uzuri wa dini yetu ya Uislamu. Hii dini ndugu zangu Waislamu ni utaratibu wa kimaisha ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimchagulia mwanadamu aishi kwa mfumo wa utaratibu huyo katika maisha yake ya dunia na akhera. Atakuwa amekusanya vyote viwili iwapo atafata utaratibu wa Uislamu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ndani ya Uislamu mahitaji yote ya mwanadamu, kila anachokihitajia mwanadamu kimaisha hapa duniani na akhera kimo ndani ya Uislamu. Na Uislamu haukuacha kitu ila umekiongelea, umekizungumza, umekiweka wazi. Na katika yale ambayo Uislamu umezungumza yanayoonyesha uzuri wa dini hii ni pale Uislamu umeongea kila kitu kinachohusu maisha ya mwanadamu. Ikiwa katika mambo yanayohusu maisha ni mazingira anayoyaishi mwanadamu, sehemu anakoishi, kama ikiwa panahitajika haki au panahitajika utaratibu, Uislamu ukamwekea mwanadamu utaratibu ataoutumia sehemu anayoishi. Haya mazingira anayoyaishi yana utaratibu fulani ambao akiheshimisha utaratibu huyo atakuwa ameboresha maisha yake yeye mwanadamu na wenzie katika hii dunia. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, ikawa katika dini hii ya Uislamu kuna kuzungumzia haki za mazingira, huququl bia, haki za mazingira ambayo unayoishi wewe. Kuna vitu ambavyo unaishi navyo vina haki kwako na wewe una haki kwavyo. Ni lazima hizi haki utapozitekeleza utakuwa umetengeneza maisha mazuri yako wewe mwanadamu na wenzako mnaoishi katika maisha haya. Na utapovunja haki hizo umeharibu mazingira ya kuishi kwako wewe na wenzako, bimaana utaishi kwa shida na tabu, na hivyo itakuwa sababu ya kuwakosesha amani walimwengu wengine, na itakuwa ni sababu ya kuharibu maisha yako ya kidunia. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, tunaposema Uislamu ni dini nzuri kwa sababu haikuacha kitu katika maisha ya mwanadamu. Hapa tunazungumzia mazingira, tukiamini kwamba katika kuishi kwako wewe kuna vile ambavyo ni lazima ili uishi. Mfano, ardhi unayoishi, sehemu unakoishi, kuna maji, sawa? Maji ambayo unayatumia katika maisha yako ni muhimu kwako. Kwa hivyo, na ardhi ambayo unaijenga kwa kuishi ni muhimu kwako. Kisha unapoishi lazima pawepo majirani, kwa sababu hakuna mtu ataishi peke yake kwenye mazingira ikawezekana. Ukijikuta uko peke yako sehemu yoyote unapata wasiwasi. Ni lazima uwe na wanadamu wenzako mtaoishi pamoja. Hawa utaoishi nao pia kwako ni wana haki ili maisha yenu yaendelee. Kwa hivyo mnajikuta kwamba kuna lazimika kuwa na uingiliano, watu kuingiliana, huyu aingie na huyu atoke, ujirani upatikane. Haya yote ni mazingira yanatakiwa.
Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, ndio maana Uislamu ukazungumzia mazingira kwa ajili ya kuandalia nafasi nzuri walimwengu waishi kwa pamoja kwa ajili ya kutaka waishi maisha yao vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu, katika darsa zilizotangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliona anavyowahimiza watu kuhifadhi mambo ya muhimu katika maisha ya watu, mathalan sehemu ambapo wanapata maji, kuweka usafi wa sehemu hiyo na kutopaharibu, njia za kupitia watu wanapotembea ziwe na usalama, kwa sababu watu wote wanatakiwa wapite kwenye njia hizo, na sehemu za watu kupumzikia kwenye vimvuli na sehemu zingine ziwe na usalama, watu wazifanyie usafi na wazilinde. Haya ni mambo yanayohusu maisha. Kwa nini Waislamu, Mtume alaihi salatu wassalamu amekataa watu kwenda haja sehemu wanaetekea maji? Kwa nini Mtume? Kwa sababu kwanza inawaudhi watu wale ambao wateteka pale wakakuta wewe umeweka kinyesi, inawaudhi. Halafu mbili, ule uchafu unapoingia kwenye yale maji unasababisha madhara ya afya. Afya zao wale zitaathirika na wewe pia utaathirika. Kwa hivyo utakuwa umechangia kuathiri maisha ya watu. Kwa hivyo Uislamu unahisi kwamba maisha ya walimwengu, ya watu wanapoishi kwa pamoja, ni msingi mkubwa ili maisha haya kuendelea. Kwa hivyo hayawezi kuwa hatarini maisha ya fulani na fulani eti kwa sababu ya usalama wako wewe. Kwa hivyo unapobanwa na haja kwenda kuitoa haja sehemu ambapo utaharibu mazingira ya watu wengine, ingawa kwamba wamejisalimisha, dini ya Uislamu haikukubali. Kwa hivyo usimalizi shida zako kwa kuwaweka wengine kwenye hatari. Hii ni kanuni Uislamu umeweka. Kwa hivyo mtu asihisi kwamba yuko na uhuru kutasarrafu anavyotaka au kutumia anavyotaka haya mazingira tuliyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuhifadhi sehemu za mikusanyiko, tuhifadhi sehemu ambapo ni watu wanapatia maisha yao au ni vyanzo vya maisha ya watu. Tuhifadhi sehemu ambazo zinawakusanya wote pamoja, sehemu ambapo watu wanakaa barabarani, njiani, sehemu za mikusanyiko, sokoni. Tuzihifadhi hizi sehemu, kwa sababu kuzihifadhi ni kuhifadhi maisha kwa jumla, ni kuhifadhi maisha kwa jumla. Tayib, tulisimama Mtume alayhi salatu wasalam anawahimiza masahaba kuzipa njia haki. Barabarani tunapokaa tuzipe barabara haki, na haki za barabara tulieleza ni watu kukaa hapo, tunaamrishana mema, tunakatazana mabaya, tunaitika salamu na tunaziwia maudhi ambayo yanaweza kuwaudhi watu wenye kupita. Vikaya viko njiani tutoe, mawe yako barabarani tutoe, mashimo yanaweza kuwaathiri watu tutoe. Huu ni Uislamu. Ukionekana we barabarani, ndugu yangu Muislamu, unafanya usafi ili watu wapite kwa usalama, huyu ni Uislamu na hii ni dini. Hayo ni mafunzo ambayo twatakiwa sisi Waislamu kuonyesha mifano. Ni jambo halikubaliki we Muislamu mbele ya nyumba yako ndio kuonekane watu wakipita pale wanafunga mapua, uchafu wote umejaa hapo, takataka zote za uani umetupa hapo. Mtu akipita mbele ya nyumba yako anafunga mapua kwa harufu, jalala kubwa. Huyu ni kinyume na Uislamu, ni kinyume na Uislamu. Na watu wakiudhika kwa kupita kwao sehemu ambapo unaishi wewe Muislamu, unapata madhambi, unapata makosa, kwa kuwa dini yako imekufunza kusafisha mazingira, kusafisha mahala unakoishi uwe safi na mazingira yako yawe safi.
Ndio Uislamu. Aliposema Mtume alayhi salatu wassalam siku moja kwamba mtu ambaye ana kibri hatoingia peponi, baadhi ya watu walikuwa pale hawakumuelewa Mtume alayhi salatu wassalam, wakadhani kiburi ni mtu kupenda usafi wake na kupenda mavazi yake mazuri na kupenda kupanda kipando kizuri. Wakamuuliza, Rasulullah, rajulun yuhibbu an yakuna thawbuhu jamilan wa na'luhu jamilan, mtu anapenda nguo zake anazovaa ziwe safi na viatu anavyovaa viwe safi na ngamia anayempanda au farasi msafi, ina itakuwa ni katika kibri. Mtume akasema la, inna Allaha jamil wa yuhibbu aljamal, na anapenda usafi. Kwa hivyo msidhani kwamba mtu kupenda kuwa unakaa fasi safi, unavaa nguo safi, kwamba hiyo ni kiburi. Hiyo ndio analopenda Allah, kwa kuwa Allah ni mzuri na anapenda uzuri. Watu msafishe mavazi yenu, msafishe sehemu mnazokaa, mnasafishe mazingira pawe pasafi, kwa kuwa inna Allaha jamilun wa yuhibbu aljamal, Allah ni msafi, anapenda uzuri pia. Alkibru bataru lhaq wa ghamtu nnas. Ama kiburi ninachokusudia sio usafi anaoupenda mtu, bali ni mtu kukaidikia haki. Anaambiwa hii ni haki, anaikaidikia. Hii ndio kweli, unakaidika, hiyo ndio kiburi, na kuwanyanyasa na kuwadharau watu, hiyo ndio kiburi. Kwa hivyo hapa Mtume akaonyesha kwamba kupenda usafi ni katika Uislamu. Kupenda kuwa na usafi ni katika Uislamu, na usafi ni kwenye mavazi ya mtu, kwenye mwili wa mtu, mavazi ya mtu na mazingira ya mtu anayokaa. Mtu awe msafi kwenye mwili wake, sawa, msafi kwenye mavazi yake, msafi mazingira yake yanayokaa, pawe pasafi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ya haya ni mazuri ya dini yetu ya Uislamu inayokuja kutuonesha kwamba tunalazimika kuambatana na usafi, kuambatana na kile kinachopelekea maisha ya watu kuwa mazuri. Leo ndugu zangu, ni kampani duniani ya kuhimiza usafi. Watu kuwa na usafi ni msingi wa maisha ya watu wote sehemu zote, na katika kuwa na usafi kwako mwenyewe ndio utampa usafi mwenzako, ndio utampa usafi jamii yako. Leo mathalan, maradhi ambayo yanaitisha dunia leo, COVID-19 ambayo ndio hii corona, msingi wake mkubwa ni kupoteza usafi. Tunaambiwa kila mara mtu uwe uko msafi, unawe mbele ya kumpa mkono mwenzako, na ukimpa mkono unawe, na hakuna haja pia wakati mwingine ya kupana mkono, saa zote unawe kwa sabuni. Kwa hivyo hii ni ishara kwamba usafi unachangia kuweka afya njema ya watu. Maradhi mfano kolera ni maradhi ambayo usafi pia unatakiwa. Ukienda haja ukitoka unawe, kwa sababu usije ukale chakula pengine kwenye mikono ulipotoka haja kuna takataka au chembe chembe cha viini vya uchafu, ikawa sababu ya kuhamisha uchafu kwenye mwili wako, unajidhuru. Ndio maana ukienda haja unawe. Huyu ni usafi na ni Uislamu kwa jumla. Ndugu zangu Waislamu, hilo alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam la watu kuweka usafi sehemu ya maji wanakotekea watu maji, ni kwa kuwa maji ni msingi wa maisha. Yanapochafuka maji yanachafua vyote vinayoambatana na maisha yao. Kwa hivyo Mtume akasema katika sababu za laana ni watu kwenda haja sehemu ambapo watu wanateka maji yao, au kuweka uchafu sehemu watu wanategemea maisha yao. Hizo ni katika haki za njia tulivyozungumza.
Hadithi nyingine ambayo tulizungumzia ni hadithi Mtume alayhi salatu wassalam anaeleza kwamba Mwenyezi Mungu alimuonyesha Mtume matendo ya umma wake wote, mazuri yake na mabaya yake. Akakuta katika matendo ya umma huyu mazuri, hata ule maudhi madogo madogo ambayo mtu anakwenda anayatoa barabarani wanakopita watu, mawe yanaweza yakawaumiza watu, unayaepusha na njia. Vikaya vya chupa vimevunjika njiani, unaviepusha njiani. Mashimo watu wakipita watakwaa, au wakija na gari zao watapata tatizo, unajaribu kuyafunika. Sawa. Hii ni katika matendo mazuri. Mtume anasema fawajadtu fi mahasini a'maliha al-adha yumatu ani tariq. Mtume anasema nikakuta au nikaona katika mazuri ya matendo ya umma huyu ni maudhi yaliyo barabarani, kisha mtu anayatoa. Na akakuta Mtume katika mabaya ya umma huyu ni upatikane uchafu msikitini, halafu watu washindwe kutoa uchafu huyo. Leo uchafu ukiwa msikitini, sema Bilali atatoa. Msafi wa msikiti ni wa sisi wote ndugu zangu. Ndiyo Bilali kwa sababu amewekwa awe ni muhusika haswa yule anayeshughulikia usafi wa msikiti, lakini wakati utapouona wewe pia una haki ya kuutoa, kwa sababu kuutumikia msikiti ni moja katika sababu ya kuipata janna. Na mama mmoja alikuwa kazi yake anafagia msikitini zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafariki huyu mama. Mtume hakujua kama huyu mama alifariki. Ikapita siku ya kwanza amezikwa, siku ya pili, siku ya tatu, Mtume haoni ile picha, kabidi aulize, vipi habari za bi mkubwa? Alikuwa anafagia fagia hapa, nina siku mbili tatu simuoni. Ya Rasulallah, tumemweka sehemu yake, alifariki tumemzika. Walifariki wengi tu wakati wa Mtume na walikuwa wanazikwa hata hajui, wanaenda kuwazika. Lakini msikie Mtume alayhi salatu wassalam anawashambulia maswahaba, manake anawakemea, kwa nini hamkunijulisha nikamswalia? Kwa nini hamkunijulisha kwamba bibi yule amefariki nikamswalia? Mtume alayhi salatu wasallam akawalazimisha wampeleke kwenye kaburi yake. Na hili halionyeshi isipokuwa ni uzito huyu mama alikuwa nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakampeleka akafika pale akaswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kufajia msikitini si kazi ya chini, ni kazi tukufu, kazi kubwa, ingawa kwamba leo imeonekana ni kazi ya watu wadogo wadogo tu wa chini, bali ni kazi ambayo inamuinua mtu daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tusizione hizi kazi za kufanya usafi katika nyumba za Allah watu wakafikiria kwamba ni kazi za chini za watu tu wadogo wadogo, bali wakati mwingine watu wa vyeo walikuwa wanakuja wanalala msikitini ili wapate fursa kufajia msikiti watu wasiwaoni, halafu wanatoka msikiti huko mko msafi, wanawekeza ujira wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika usafi wa msikiti pia ni moja katika dalili au sababu za kuonyesha uzuri wa Uislamu na kwamba Uislamu unalingania afya njema. Kwa nini msikiti ni mahala watu wanakusanyika, na panapokuwa uchafu Ni urdhatun lilidrar, watu wanaweza kupata madhara. Uchafu ukiwa msikitini ni rahisi watu kupata kuambukizana uchafu. Kwa hivyo ndio maana Mtume anakemea kitu kidogo tu, makohoo yametemwa msikitini alafu yakaachwa, na ndio kitu kidogo Mtume anakemea hicho, na anaonyesha uzito wa hilo jambo na kuonesha ubora wa kuyafunika. Zama zile msikitini hakuna matapi wala hakuna mikeka, ni mchanga tu. Kwa hivyo mtu akikuwa ametema pale, unafukua mchanga, unafunika na mchanga tena juu, ionekane pana usafi. Hii pia ni kuhimiza usafi wa Uislamu. Tayib. Thumma huwa sallallahu alayhi wasallama ya'muru sarahatan binadhafati almasakin fayaqulu alayhi salatu wassalam inna Allaha tayyibun yuhibbu at-tayyiba nadhifun yuhibbu an-nadhafa fatanadhafu fanadhifu aniyatakum wala tashabbahu bilyahud, wala tashabbahu bilyahud. Anaipokea Imamu Tirmidhi kutoka kwa Saad ibn Abi Waqqas na Imamu Al-Albani, Mwenyezi Mungu amrehemu, akasema hadithi hii katika taaliki ya hadithi akasema ni hadithi sahih. Naam, Mtume alayhi salatu wassalam katika kuhimiza usafi wa mazingira alituamrisha tusafishe majumbani kwetu na tusafishe vyombo vyetu nyumbani. Ma ajmala alislam, angalie uzuri wa Uislamu. Tusafishe nyumbani kwetu na vyombo vyetu tuvisafishe. Hadithi ambayo Saad ibn Abi Waqqas amepokea na inaandikwa na Imamu Tirmidhi, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hakika Allah ni msafi na anapenda usafi. Inna Allaha tayyib, Allah ni mzuri msafi na anapenda vilivyo vizuri. Nadhifun, ni msafi pia Allah. Yuhibbu nadhafa, anapenda usafi pia. Fanadhifu aniyatakum, fanadhifu afniyatakum, fanadhifu afniyatakum, safisheni ua zenu, safisheni ua zenu. Afnia jamu fina, fina ni ua sehemu mbele ya nyumba pale nyumbani kuna sehemu ambapo inabakia kwenye nyumba yako barabarani, pako wazi hapa kujengwa. Mtume anakuhimiza upasafishe na kuamrisha kusafisha mbele ya nyumba, na ni hali we haueshi hapo, kuwa amekuamrisha ndani unakoishi, hilo ndio linakuja aula. Yani ikiwa Mtume anakuamrisha mbele ya nyumba we kufanya usafi, manake ndani ndio amri imeanza, ndio aula, na vyombo unavyolia ndio aula, sehemu unapolala ndio aula. Ikiwa Mtume amekuamrisha usafishe mbele ya nyumba na wewe haueshi hapo mbele, haukai hapo, unapita tu, itakuwaje ndani ambapo unapokaa? Itakuwaje chumbani unapolala? Itakuwaje shuka unazojifunika? Itakuwaje chombo unacholia? Itakuwaje sufuria unayopikia? Hiyo wanasema wanavyoni kwamba hadha al-awl qiyasu al-aula, yani hilo ndio la kwanza. Ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomkataza mtoto kumguna mzazi, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin, wazazi wako wawili iwapo Mwenyezi Mungu atawakuza wakafikia uzee, utu uzima, wote wawili au mmoja wao wakakudiriki we mwanao, Mtoto wao ukawakuta wazazi wako wamekuwa watu wazima, basi usioni kwa kuwa wamezeeka, hawana tena sauti, hawana tena nguvu, ukaanza kuwadharau ingalau kwa kuwaguna kwa kile wamekuamrisha. Fala taqul lahuma uffin, usithubutu kuwaguna wanapokutuma, usithubutu. Pamoja na kuwa wamekuwa kwenye umri wa utu uzima, hawana tena uwezo wa kukukabili au uwezo wa kukusukuma, hawana, lakini usithubutu kuwaguna kwa lile wamekukataza au wamekuamrisha. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu kuonyesha wema wa wazazi, uwaheshimu hata katika umri huyo. Akaharamisha atafif, kuwaguna tu, kusema a. Na hili ndio limekuja ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu hajasema usiwapigi, usiwatukane, lakini amekataa kuwaguna. Sasa akija mtu anasema Allah alikataza tusiwaguni, nipeni aya inakataza kuwachapa makofi. Utamwona ana akili huyo? Huyo utamwona ana akili? Ikiwa Mwenyezi Mungu ameharamisha kuwaguna tu, ndo atakuwa amehalalisha kuwachapa makofi. Kwa hivyo hilo limetangulia kuharamishwa kabla ya hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuharamishia dogo sana kwao, we kufanya kubwa, hiyo ni aula, limeharamishwa. Kwa hivyo wanasemaga hiyo muharramun aula, hilo kwanza limeharamishwa kabla ya lile limekatazwa. Sawa. Siku ya Idi kubwa Mtume amekataza tunapochinja tusimchinje mbuzi kilema ambaye anasunda, al-arja'u albayinu arajuha, mbuzi mwenye ulema anakwenda anasunda. Sasa hana ulema, yani hasundi, lakini haenezi viungo, ana miguu mitatu, mguu mmoja ulikatika. Sasa Mtume alitukataza tusichinji mnyama mwenye kusunda, huyu hasundi. Kama alikataza mnyama ana miguu minne anasunda tu, huyu wa mitatu, huyo ni aula, amekatazwa kabisa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanakuwa yamekatazwa kabla ya hilo limesemwa. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuamrisha tusafishe barabarani au mbele ya nyumba zetu, tayari ni kama amri ya kusafisha ndani, ni kama amri ya kusafisha vyombo, ni kama amri ya kusafisha chooni, amri ya kusafisha sehemu ya kulala, amri ya kusafisha mashuka na mengineyo imetangulia. Kwa sababu hivyo tunavitumia zaidi kwenye maisha zaidi ya tunavyotumia ile sehemu ambapo ametuamrisha Mtume kufanyia usafi. Tumeelewa? Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kusafisha afnia, sehemu za mbele ya nyumba yako upafanyie usafi. Na hiyo ni amri moja kwa moja ya kuweka usafi ndani ya nyumba na vyenye kuwa ndani ya nyumba vyote. Taib, usafi wa nyumba ukithibiti, si ndio uzima unapatikana? Ndio uhai unapatikana. Kwa hivyo Uislamu umetuhimiza pia usafi, umetuhimiza afia tuijali, watu wasipuuze afya zao, na kila kinaweza kuja kuharibu mazingira na afya yake mtu aepukane nacho, kwa sababu ni kinyume na Uislamu. Fama arwa tilka taalim watashri'at allati tahuthu ala alhayati at-tayyiba alkhaliya min ayi naw'in min anwa'i almulawithat fatuhafidha bidhalika ala rahati linsani nafsiya wasihiya. Ulioje uzuri wa mafunzo haya aliyoyatoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mafunzo ambayo yanahimiza watu kuwa na maisha bora, maisha yako mbali na aina zote zinazopelekea watu kuharibu maisha yao, uchafu na mengineyo, sababu ambazo usafi ambao unapelekea kuhifadhi maisha ya mwanadamu ya kiroho na maisha ya mwanadamu ya kiafia. Wa fi suratin akthara tasri'an wa ta'biran fi alhathi ala an-nadhafati ala albi'ati wa jamaliha ma dhahara fi qawli rasuli sallallahu alayhi wasallam Hina saalahu ahadu sahabati amin alkibri an yakuna thawbi hasanan wa na'li hasanatan, faqala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal alkibru bataru alhaq wa ghamtu nnas. Hii hadithi imeshatangulia, tumeshaisema hapo mwanzo kwamba katika sura na picha yenye kuwa wazi zaidi na kueleza zaidi na kuhimiza zaidi watu kujihimiza na usafi na kusafisha mazingira yao kuwa mazuri, ni yale maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu mmoja katika masahaba alipomuuliza, sahaba huyo alipomuuliza Mtume alaihi salatu wassalam kwenye hadithi hii ambayo amepokea Abdillahi ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na sahaba akamwambia, unasemaje ya Rasulallah, ikiwa napenda mimi kuvaa nguo safi, kuvaa viatu safi, hii ni katika kiburi? Mtume akamjibu akasema, hapana, Mwenyezi Mungu ni msafi na anapenda usafi. Kiburi ni kudharau haki na kuwapuuza watu na kuwadharau watu. Haya maneno ya Mtume kuonyesha kwamba Allah ni msafi na anapenda usafi. Hakuna shaka kwamba katika uzuri pia alhirsu ala madhahiri albia, ni watu kujihimiza mazingira yao yawe mazuri. Tutapokuwa sehemu tunaishi, misingi ya maji inajaa, misingi ya kuvusha maji inajaa takataka, maji machafu, mbu wamejaa. Hii ni picha mbaya, inaonyesha mazingira machafu na watu wachafu, na hao moja kwa moja hawapendi Mwenyezi Mungu, hawapendi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tayari unaishaona we Muislamu kwamba kukaa sehemu kama hizo hutotakiwa, lazima upige vita uvivu wa kukuziwia kufanya usafi na kuweka mazingira yako unayoyaishi kuwa katika hali ya kupendeza na nzuri. Lazima mazingira yabakie yanapendeza na masafi. Kama najidu fi irshadihi sallallahu alayhi wasallam ila hubbi rawaihi tayyiba wa ishaatiha baina an-nas wa tahadiha wa tajmili al-bi'ati biha muharabatan lilbi'ati al-mulawwatha. Wa fi dhalika yaqulu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam man uridu alayhi rayhanun fala yarudduhu fa innahu khafifu al-mahmal tayyibu ar-rih. Hadithi amepokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, na ikaandikwa na Imamu At-Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha pia uzuri wa mazingira ni pale alipotuhimiza Mtume kupenda harufu nzuri, kupenda harufu nzuri na kupenda kuisambaza harufu nzuri na kuzawadiana harufu nzuri na kukimbia harufu mbaya na kuiepuka, na hasa unapotaka kuingia sehemu ya mkusanyiko, harufu mbaya. Ndio maana ikaharamishwa vitu vya halali ambavyo ni halali kuvitumia, lakini ukivitumia usije msikitini. Halali kutumia vitunguu au vitunguu saumu si halali kutumia Waislamu, sawa. Lakini mtu anasema mtu ambaye akachukua kitunguu na kitunguu sumu, haya au haya majani aina mbili, yoyote yule atayagusa, bimaana atayatafuna, fala yaqrabanna musallana, asisogelee msala wetu, yani sehemu ya jamaa, asije jamani kutusumbua na harufu yake. Amekula kitunguu na ni halal, ametafuna kitunguu sumu ni halal, Lakini maadama ametafuna, harufu hiyo bado yafuhu min fami, inatoka kinywani mwake, asije kutuudhi msikitini. Fa inna Allaha yataadha mimma yataadha minhu almalaika, Allah yanamuudhi yale yanayowaudhi malaika. Wa inna almalaika yataadhauna mimma yataadha minhu banu adam, na wanadamu malaika wanaudhika kile kilichowaudhi wanadamu. Ina maana wewe ukija na ile harufu ya vitunguu sumu, wenye kuwa jirani yako mnaposali wanaudhika. Wakiudhika hawa watu, malaika pia wanaudhika, Allah pia anaudhika. Unakuwa sababu ya kumkasirikisha Mwenyezi Mungu wewe kuja msikitini na harufu ya vitunguu sumu. Sasa unasemaje unakuwa na harufu ya sigara? Vitunguu sumu halal, lakini amekula vitunguu sumu mtu amekatazwa asije msikitini. Sasa wewe umevuta sigara, kinywa kimenuka, unasujudu watu. Subhanallah, amekatazwa mtu kuja msikitini, anawanukia watu kwa vitunguu sumu halal. Wewe unakuja na harufu ya sigara haramu. Unaonaje? Au umetoka kama majasho yanamtoka mtu, ametoka huko, wengine anakuja na nguo bado hata ile silinda zina. Jamani, Allahu nadhif ya jamaa, Allah ni msafi. Salubeti ambayo imejaajaa magirisi na nini, Allahu akbar, na yeye katika jamaa hii. Jamani, hata kama hii nguo haina najis, lakini unasumbua wenzako, unasumbua wenzako. Hapa ni mbele ya Allah. Kwa nini haukuchukua nafasi ya kwenda kwenye ukajimwagia maji, kisha ukachukua nguo yako nzuri ukavaa ukaja kuswali? Jamani, tuache kuchukua vile alivyoviheshimisha Mwenyezi Mungu tukavidharau, tukavidharaulisha. Waman yuadhim sha'air Allah, yule atayeheshimisha vile alivyoviheshimisha Mwenyezi Mungu. Swala, hakuna kitu kikubwa kama swala. Alikuwa Mtume alayhi salatu wasallam yatajammalu laha, anajipendezesha kwa ajili ya sala. Wewe unakuja kusali na salubeti imejaa silinda yote nzima. Kwa nini hivyo? Ingawa kwamba nguo yako ni safi haina najasa, lakini haitakiwi kuja jamaa na nguo kama hiyo. Kwa hivyo hii pia inaonyesha namna jinsi Uislamu unatuelekeza na kutuhimiza kwenye suala la kuboresha usafi na mazingira yetu zaidi sana, mbali zaidi ya namnavyo mwanadamu anafikiria. Tayib. Wa min azamati lislam, katika mazuri pia ya Uislamu na heshima na matukufu ya Uislamu, fima sannahu min tashri'at tahuddu au takhussu albia aidan ma jaa fi lhathi ala istimbati al-ardi wa ziraatiha, katika mambo ambayo pia ni katika uzuri wa dini yetu ya Uislamu katika kuboresha mazingira. Ardhi tusiachi misitu, misitu ambayo ikawa ni ikaleta sababu ya kutuletea nyoka na wadudu wa kutudhuru. Tusiache ardhi misitu misitu, mashamba mashamba yanayosababisha kuleta nyoka na wadudu na wanyama wa kutudhuru sisi. Tusafishe ardhi iondokane na misitu ya kutudhuru, tuiache kwenye hali ya usawa, watu wakipita hapo wasidhurike, ima kwa wadudu wenye kutembea kwenye pori hilo, au kwa wanyama wakali wanaojificha kwenye pori hilo, au kwa majangili wanaojificha kwenye hiyo misitu wakawadhuru watu. Mtume akatukataza, Uislamu katuhimiza sehemu ambapo pana misitu tuiondoe, pawe wazi, asijifiche mtu akawadhuru wenye kupita. Mnyama asijifiche mbwa mwitu hapo au mbweha akavamia minyama ya watu wenye kulisha sehemu hiyo, wenye kufugwa sehemu hiyo. Nyoka asijifiche kwenye misitu hiyo akaja kuwavamia watu wenye kupita sehemu hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, asikilizeni, akatuhimiza kuondoa misitu na kuweka sawa mazingira kwenye hadithi ambayo amepokea Imamu Muslim kutoka kwa sahaba anaitwa Jabir ibn Abdillah radhiyallahu ta'ala anhuma, yeye na babake. Jabir ni sahaba na babake Abdillah pia ni sahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min muslim yaghrisu gharsan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa wama suriqa minhu lahu sadaqa wama akala sabu minhu fahuwa lahu sadaqa wama akalat at-tayru fahuwa lahu sadaqa wala yazra'uhu ahadun illa kana lahu sadaqa wa fi riwaya ila yaumi alqiyama. Mtume akatuhimiza mazingira tuondoe mapori kwa kulima, tupandikize kwenye ardhi mimea yenye faida na sisi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna Muislamu yoyote ameilima ardhi kisha akapandikiza mmea wowote isipokuwa atakuwa mtu huyo aliyopandikiza mmea huyo ameandikiwa sadaka kwa kila kilicholiwa kwenye vile alivyopandikiza. Ukipandikiza mti, watu wakala kwenye huyo mti, ni sadaka kwako. Wakiiba ni sadaka kwako. Wanyama wa pori wamepita wakala, ni sadaka kwako. Ndege wamekula, ni sadaka kwako. Chochote kile kilichokatwa au kuchumwa kwenye kile ulichopandikiza kwako ni sadaka mpaka siku ya Kiyama. Tayari hapa panakuja himizo na msukumo wa sheria kwa watu kutoacha misitu, walime misitu itoke, wapandikize mazao ambayo yatatumiwa na wanadamu, aidha wanyama au ndege, ili waandikiwe wao sadaka kwa vile ambavyo wameviandaa na kuvilima. Famin azamati lislami anna thawaba dhalika alghars almufid lilbia biman fiha mawsulun ma dama az-zar'u qad istufida minhu hatta walau intaqala ila milki ghairihi au mata algharisu au az-zari'u. Umeona mafunzo ya Mtume anasema mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku ya Kiyama. Inamaanisha kwamba faida ya ule aliyetengeneza mazingira kwa kuweka kilimo, kwa kupanda mimea, faida hazikatiki hata kama lile shamba limehamia mikononi mwa mtu mwingine, maadama ule mti utaendelea kubaki aliyoupanda yule, hata kama ameuzisha shamba kwa mtu mwingine, ule mti maadama utaendelea, yule aliyeupanda thawabu zake zitaendelea kupatikana. Hata akifa thawabu zitaendelea kuandikwa. Waqad nawaha tashri'u al-islami ila al-makasib allati yajniha al-insanu min ihya'i al-ardi al-bawr idh ja'ala zar'a shajaratin au gharsa bidhratin au saqiya ardin atsha min a'mali albirri wal ihsan.
Bali Uislamu ulienda mbali sana sana pale ulipohesabu kwamba faida anazozipata mtu katika kuiboresha ardhi ambayo imekwisha haribika, imetupiliwa muda mrefu, we ukaja ukaihuisha, ukaipa uzima kwa kuilima na kuianzisha maisha upya, kwako wewe unaandikiwa thawabu kwa jambo hilo, ni wema umefanya. Na utaihuisha ardhi kwa kufanya nini? Kwa kupanda miti mle, kwa kupanda matunda mle, au kwa kuimwagilia maji mpaka irudishe tena rutuba yake, au kwa kuondoa misitu iliyoko ardhi iwe sawa. Hilo ni katika matendo mazuri. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akajalia kitendo unachokifanya cha kuirudisha ardhi uzima iwe ni sababu ya we kuimiliki ardhi hiyo, kama itakuwa ilikuwa haina mwenye kuimiliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Nasai kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, man ahya ardan maitatan, man ahya ardan maitatan falahu minha, yani ajran. Katika riwaya nyingine, fahiya lahu. Mtu ambaye ataiamsha ardhi ilikwisha kufa, maana yake ilitupiliwa, haina mwenyewe, ni ardhi iko hapo, ni msitu tu. Yeye akaja akaondoa ule msitu, ima kwa kukata miti yote inayoleta msitu, au kwa kuondoa uchafu wote unaziwia, au kwa kupandikiza mimea kwenye ardhi hiyo, basi anaandikiwa ujira kwa tendo lake hilo. Na katika riwaya nyingine, ardhi hiyo inakuwa milki yake, anaipewa na sheria. Sheria inafika inammilikisha hicho kipande cha ardhi, inakuwa ni ya kwako wewe. Una haki kupafanyia kazi yote unayotaka, kwa sababu wewe ndio umeifufua hiyo ardhi ambayo imeharibika. Taib, umepanda mmea kwenye hiyo sehemu, muembe, mpera, mstaghferi au mtunda lolote lile, likaota likaleta matunda. Mtume anasema wama akalatil awafi minha fahuwa lahu sadaqa, vyote vyenye uzima, vyote vyenye uzima ambao ni ndege, wanyama wa pori wenye kuishi, mwanadamu, vyote vyenye uzima havikugusa au kula kwenye mti huyo ulioupanda, ila kwako inakuwa ni sadaka umeitoa. Kwako inakuwa ni sadaka umetoa. Bimaana lile tendo uliolitenda la kutengeneza ardhi ukapandikiza mti, kitu chochote chenye uzima kikaja kula hapo, unaandikiwa wewe umetoa sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo pia imekufanya wewe umiliki hiyo ardhi, inakuwa ni miliki yako. Uislamu uliofanya haya yote ni kuonyesha uzito wa mazingira Waislamu. Katika vitu ambavyo vina uzito kwenye mazingira ni maji. Maji. Fa anna alma ahadu ahami tharawati albia at-tabi'iyya, fakana al-iqtisadu fihi walmuhafadhatu ala taharatihi Qadiyataini muhimmataini fil Islam. Maji Waislamu ni katika vitu muhimu sana vya kuhifadhi mazingira. Ndio maana kutokuwa na tabia ya kuharibu maji au kuwa na tabia ya kutoharibu maji, kuwa na tabia ya kuyahifadhi maji na kujihimiza na maji masafi ni mambo mawili muhimu sana ambayo Uislamu unajihimiza nayo sana. Msikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamshauri sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu. Sawa, anapotoa Mtume sallallahu alayhi wasallam mafunzo haya, hadithi ampokea Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama marra bi Sa'din wa huwa yatawaddau. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwenye Saadi yuko anatawadha. Saad ibn Abi Waqqas yuko anatawadha, lakini anatawadha maji yanamwagika hovyo kama tunavyofanya sisi hapa. Wallahi ni madhambi matupu tu. Mtu anakuja kuswali lakini unatoka kuswali sala na madhambi juu ya maji umemwaga. Haiwezekani mtu mmoja utawadhe lita 3 udhu tu au lita 5, mtu mmoja lita 5 na zinamwagika. Iko mazungumzo maji yako yanamwagika. Ukiangalia sasa kasi ya maji, ukiteka lita hivi dakika sekunde 5 inajaa, jinsi maji yanakuja kwa wingi. Sasa anafanya hivyo muda wa dakika 3, ni lita ngapi? Zaidi ya 5, ambayo kuanzia kutawadha kwako mpaka kumaliza lita 5 yalikuwa ni maji ya kuikoga janaba watu watatu zama zile za Mtume. Unatawadha we mtu mmoja, haieleweki. Matokeo yake bili ya maji inakuja baada ya kila mwezi 800,000, 900,000. Kwa hivyo hili jambo sivyo. Mtume alimpitia Saad ibn Abi Waqqas anatawadha, na ishara kwamba maji yalikuwa ni mengi. Mtume akamwambia, faqala ma hadha sarafu ya Saad, ma hadha sarafu ya Saad? Qala afil wudui sarafun ya Rasul Allah? Qala na'am wa in kunta ala nahrin jarin. Mtume akamwambia, uharibifu gani huyu unafanya Saad? Uharibifu gani huyu unafanya? Yuko anatawadha. Uharibifu gani huyu unafanya? Akamwambia Rasulullah, mtu akiwa anatawadha anafanya uharibifu? Na ndio unafanya uharibifu. Hata kama ukiwa kwenye mto wa maji unapita, tawadha maji machache. Hata kama ukiwa kwenye mto wa maji unateremka, chukua maji machache yanayekutosha ndio utawadha. Sio kwa kuwa uko mtoni uchukue pipa 3. Hapa unaelewa nini Uislamu? Unaelewa kwamba hii neema ya maji hata kama itakuwa ni kubwa kwetu sisi, maji ni mengi, lakini tuyafanyie usafi, tuyalinde, kwa sababu haya ni msingi mkubwa wa maisha ya watu. Kuyaharibu ni kuharibu maisha pia ya watu, ni kama uko unamwaga maisha ya watu. Huyu ni Uislamu. Uislamu leo watu wanavutawadha, utizame, sivyo kabisa, tunakosea, na hivyo tunakuwa tumekosea uzima na uhai mzima wa maisha ya Kiislamu. Kwa hivyo fahadhihi hiya nadhratu lislam walhadaratu lislamiyatu walhadaratu lislamia lilbia. Huyu ndio mtazamo wa Uislamu na ndio hadhara, alhadaratu lislamiyatu lilbia, ndio civilization, Maendeleo ya Uislamu kuhusu mazingira, mazingira ambayo au mafunzo ambayo yanaamini kwamba mazingira na sehemu zake zote lazima vifatiliwe, vilindwe, vichungwe, vihifadhiwe, kwa sababu aliyoviweka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo vitumiwe wifqa sunanillahi fil kaun, sawa na mipangilio ya Mwenyezi Mungu aliyoweka kwenye ardhi hii. Alladhi khalaqahu, Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba ulimwengu huyu, fi ahsani sura, kwenye picha nzuri. Wajaba ala kulli muslimin an yuhafidhu ala hadha aljamal, na ikawa ni wajibu kwa kila Muislamu ahifadhi huyu uzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea kwenye ardhi hii. Na hapa Uislamu unaona namna jinsi dini yetu tukufu ya Uislamu imetupendezeshea vitu kama hivi. Kwa hivyo nani atakuja kesho kutuambia Waislamu ni wachafu? Na hali kama hii na mustawa kama huyu wa kuongelea usafi ulioletwa na mafunzo yetu matukufu ya dini ya Uislamu. Ni sisi tunatakiwa kuwa mifano kwenye usafi wa aina yote, kwenye mavazi, miili yetu, mavazi yetu na makazi yetu na vifaa vyetu tunavyovitumia. Sisi ndio tunatakiwa kuwa mifano mizuri ya kuwaelekeza watu, kwa kuwa usafi ndani ya Uislamu haukutazamwa tu kwa kuboresha maisha ya mtu, lakini umetazamwa pia kama wema anaoutenda mtu na anaandikiwa thawabu. Na ni wema kwa sababu uwe usafi ukipatikana ni sababu ya watu wengine kupata maisha mazuri na kufanikisha na kuepukana na maradhi mabaya yanahatarisha maisha yao. Kwa hivyo inakuwa wewe ni sababu ya kuleta maisha mazuri katika maisha ya jamii. Ndio maana hiyo ni wema, Muislamu anaandikiwa kuwa mfano mzuri kwa hilo. Mwenyezi Mungu atakuandikia kila la kheri. Na hapa ndugu zangu Waislamu, tunakuwa tumefika mwisho wa kipengele ambacho tulikuwa tunakizungumzia kinachoonesha uzuri wa Uislamu, ambacho kilikuwa ni kipengele cha ihtiramul huquq. Uislamu umekuja kuheshimisha haki, kila chenye haki kipewe haki yake, ambapo hapa kwenye mlango huu tumezungumzia haki ya mwanadamu, mwanamume au mwanamke, haki za wafanyakazi, haki za wagonjwa, haki za watu wenye ulema, sawa, haki za mayatima, haki za maskini, haki za wachache katika jamii, haki za wanyama, haki za mazingira. Hayo tumezungumzia kuonyesha jinsi Uislamu ulienda unaongezea haki za watu. Akitujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaendelea kuonesha kipengele kingine kinachoonyesha uzuri wa Uislamu na watu waone kama Uislamu ni dini iliyokuwa safi, kwa kuwa dini ya Uislamu haikuacha kitu chochote chenye uzito katika maisha ya watu ila ilikipa nafasi yake na ikakihimiza. Mwenyezi Mungu akitujalia, kwenye darsa la kufuata insha Allah tutahama kwenye kipengele cha nane katika kuonyesha mazuri ya dini ya Uislamu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wasikivu wazuri, wanayesikia maneno ya Allah wanachukua mazuri wanayafata, na yale mabaya wanaepuka. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullah.
Sheikh, swali langu ni kuhusu kwenye kuja kuuzi jamaa, ni mwenye kula vitunguu swaumu kuja kuuza ni watu katika jamaa msikitini na kwa kusia kwa watu wenye kuvuta sigara. Swali langu liko hapa, huyu mwenye kuja kudiriki jamaa na wakati anuka vitunguu swaumu ama sigara na nikatazwa kisheria, Swala yake inakuwa batili ama inakuwa ni kubaliwa, ile analeta mauzi katika sala?
Hana kile chenye kinabatilisha swala yake, lakini amekatazwa ili asiwi sababu ya kupata makosa au sababu ya kuwaudhi watu, Allah subhanahu wa ta'ala akamkasirikia kwa hilo. Ndio maana kama amehisi amekula kitunguu sumu au ametumia vitunguu na harufu inafoka kinywani, bora asali nyumbani kwake ni bora kuliko kuja jamaa na akawaudhi watu. Na yule anayevuta sigara, huyo ndio aula kabisa, huyo ni zaidi, kwa sababu kinachomleta msikitini au harufu mbaya iliyomsababishia ni kutokana na haramu, tofauti na ule ambaye harufu mbaya ni kutokana na halal, lakini tu ana harufu mbaya. Sheria ikamwambia bakia nyumbani, usije kuudhi watu, usije kuwa sababu ya watu kukasirika, na wakikasirika malaika wataudhika, na wewe pia utapata hasira ya Allah kutokana na kuwakasirikisha malaika. Naam, alitaja kwenye hadithi Mtume, fa innal malaikata yataadhauna mimma yataadha minhu banu Adam. Naam. Kumbe ni bora mtu asalie nyumbani kwake akiwa ana harufu kama hiyo, bora asalie nyumbani. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu kuhusu juu ya haki ya mazingira ya barabarani. Nazungumza kuhusu juu salamu. Salamu ni kitu chenye Mwenyezi Mungu alichokitia mbele katika jamii ya Kiislamu.
Kuitika salamu.
Salamu. Na nafaa zungumza kuhusu juu ya baadhi ya makafiri na Waislamu. Kuna kafiri ambaye anayeweza kukutamkia salamu kwa kheri. Akutamkia afu anakuta kijana wa Kiislamu hii baba wa Kiislamu anamjibia wa alaikum. Alafu ule mwalimu toa salamu anakwazika. Sasa hapo inakuwa ni aje?
Yani Mkristo anatolea Muislamu salamu, alafu Muislamu anakwazika kuona kama ni Mkristo anamtolea salamu.
Na Muislamu anajibu vibaya.
Kujibu vibayaje?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa kusema kwa wa alaikum.
Msema sema sema wa alaikum.
Wa alaikum. Ajibu hata hivyo kidogo anajibu vizuri.
Maswahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wanakaa na Mtume, walikuwa wanakejeli hawa makafiri, wakawa wanapita wanamwambia Mtume, assalamu alaikum ya Muhammad. Mtume akawasikia wa alaikum, akanyamaza. Sababu amewaitikia salamu, asami amaqalu, amesikia yenye wamesema. Wakamwambia Rasulullah, wale jamaa hawakutakia salamu, wamesema assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Muhammad. Assam manake almaut, kifo kikukute Muhammad. Assam manake ni mauti, mauti yakukute. Na akawajibu alaikum, na mwee pia. Akaishia hapo. Kwa hivyo wakagundua kwamba na yeye anawatakia kifo. Dua ya Mtume kwao ni ngumu kuliko dua wanayemtakia wao. Wakakoma, wakutoa tena mara nyingine. Sema mkisema salamu, akisema wa alaikum, yeye Mungu atamsikia kuliko nyie, mtakufa. Wakaacha kutoa hiyo salamu ya namna hiyo. Tayib. Salamu ni maamkizi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum ni maamkizi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukifungua katika kitabu Salam, alitukataza Waislamu kuwaanza salamu makafiri, Mayahudi na Manaswara. Sisi kuwaanza assalamu alaikum, kuanza salamu. Na hao wakiwa ni musalimun, ni makafiri wasiyekuwa maadui, kwa sababu wakafiri wako aina mbili, wako aina mbili, muadun, musalimun. Muaduna ni makafiri maadui ambao wanakaa wanafanya plani ya kutupiga na kutuondoa, Kama walivyokuwa Makureishi Makka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakaa wanafanya mipango ya kuwapiga Waislamu na pamoja na Mtume na kuwaondoa mjini. Hawa ni muadui, maadui. Sawa. Pana wale ambao walikuwa ni musalimun, wao ni makafiri lakini hawana uadui na Waislamu, bali wanaungana au wako pamoja na Waislamu, wana usalama nao. Hawa wasiokuwa wenye kutupiga vita, Allah hakukataza tuwafanyie lolote lile la wema na uzuri. Allah asema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwakatazeni kuwafanyia wema na uadilifu na mazuri yote ambayo mnatakiwa kuwafanyia wale ambao hawakukupigeni vita kwenye dini yenu, wala hawakukutoweni kwa nguvu katika makazi yenu, wala hawakuchangia kukutoweni katika makazi yenu. Au Mungu hakukatazeni. Lakini hakukatazeni watu gani? Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum. Allah anakukatazeni kuwafanyia wema wale, anakukatazeni wale wenye walikupigeni vita wakakuchukieni wakaandamana pamoja na wale waliokutoweni katika majumba yenu. Kwa hivyo wale makafiri wenye kutangaza uadui moja kwa moja na Waislamu, hao ni maadui, hawana salamu kwa Waislamu. Lakini wale musalimun tunaishi nao, tuko mazingira moja, tunaishi pengine majirani, tuko sawa. Ikiwa ataweza yeye kukuamkia salamu alaikum, mpe wasalamu ala man ittaba alhuda. Kwani akikwambia amani njema, utamwitikia amani njema? Si unamwitikia eh? Sasa akikwambia salamu alaikum, si ndio ile amani njema? Amani ya Mungu yuko na wewe, ndio ile na wewe amani ya Mungu. Ala kuli hali, wale wasiokupigeni vita katika dini ni mko nao salama, mnaishi nao salama. Tulichokatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kuanza sisi wao maamkizi yetu, hilo tumekatazwa, ni sisi kuwaanza. Lakini akija akakuamkia akatoa maamkizi vile vile, muitikie, na huenda ikawa ni sababu ya kumwita akaingia katika mwelekeo na muongozo wa dini ya Uislamu. Naam, ndio.
Wakati au wasuko Waislamu walikuwa wakimtolea salamu Rasulullah
Haikuwa salamu, walikuwa wanamtakia kifo.
kwa kumtakia kifo.
Naam.
Mimi naulizia hapo, je, ilikuwa bado Rasulullah angali Maka au alikuwa kwa Madina? Kwa sababu pale Madina walikuwa ni wale ambao wako chini yake yeye, ni madhimi wamekubali kutoa jizya na hali kadhalika. Sidhani kwamba je wanaweza wakamtakia kifo wakati wako chini ya nani yake, walikuwa kwa Maka au walikuwa iko Madina?
Bila shaka ukiangalia mfumo wa hadithi ilivyokuwa, walikuwa kwa Madina, kwa sababu Makka aslan walikuwa ni na uadui wa moja kwa moja, kiasi ambapo hilo leo nazungumzia lilikuwa haliwezekani. Kule ilikuwa ni taadhibu na kupiga tu. Muislamu akikutwa kwenye iko anachapwa tu, ima akimbie au ajifiche, maadama hana mtu wa kumtetea na kumwahami. Walikuwa ni Madina. Na Madina, usidhani kwamba watu wote walikuwa na utiifu kwa Mtume Muhammad sallam. Uasi ulipatikana. Kulikuwa makabila ya Kiyahudi yaliishi Madina, ndio maana Mtume aliwafurusha Madina kwa kuwa walifanya uasi. Kulikuwa hizo kabila tatu, Banu Nadhir, Bani Qainuqa na Banu Quraidha, na wote watatu walitolewa Madina. Kila kabila ilitolewa kwa sababu yao walioifanya ya uasi kwa Mtume, ikabidi waondolewe, wafukuzwe Madina. Kwa hivyo ni dalili kwamba palikuwepo watu na wakaendelea za uasi kama huyo, wakawa wanafanya mambo kama hayo kwa kebehi.
Waliyafanya kwa kebei, kwa pengine kujua mtume hakuwasikia, wakawa wanafanya mambo, wasema maneno kama hayo. Asalamu alaykum, mtu atajua umetoa salamu kama hakufuata vizuri, kumbe wamemtakia mtume mauti. Lakini mtume Mwenyezi Mungu anamueleza yale ambayo hata yeye alikuwa hakuzindukana nayo, akawa na wajibu wa alaikum. Hawa maswahaba wakafikiria mtume hasikii salamu, walivyomwambia mbona wanasema, akasema inamwa hamsikii ninavyowajibu, nasema wa alaikum na nanyamaza. Sawa, walipodiriki kwamba mtume yuko anawaombea dua ambaye kama wanavyofanya wao, wakaacha wenyewe. Naam.
Nikigusia katika sisi tunahimizwa kwamba tuna dini yetu yani, na wao wana dini yao, na salamu kwetu sisi ni ibada, ni mafunzo ya dini yetu.
Na na na
Na hawa ambao sio Waislamu wanajua kwamba salamu ni maamkizi ya Waislamu.
na
Vipi watatutolea salamu? Japokuwa mimi si mwanzi, lakini ananitolea vizuri, lakini kimsingi unaona kama vile ni kama kukejeli, kwa sababu si kwamba sio katika mafunzo yao.
na
Sasa tuna salamu ambazo tunazozoea za mjini, ambazo tunazoea habari za kuamka, habari za kushinda, lakini anataka tu afike tu pale kama nitakereka tu. Sasa mimi nikirudisha tu alaikum, pana kinaweza kimeharibika hapo.
na. Akikwambia assalamu alaikum, wewe ukaitika wa alaikum, ni ile ile umemtakia. Kwa msemo mwingine na wewe salamu, kwa sababu kile cha amekutakia wewe ndio umemtakia na yeye. Haujamtakia kwamba wa alaikumul laana wa alaikumul bala, ni wa alaikum madha assalam, ile amekutakia. Maamkizi Waislamu ni salamu, ni maamkizi ya Allah subhanahu wa ta'ala yetu hapa duniani, na ni maamkizi siku ya Kiyama, watu wakiingia janna, tahiyatum fiha salam. Maamkizi yao huko katika janna ni kutakiana salamu. Unamtakia mwenzako kheri kimaisha, ni ibada, kumfurahisha ndugu yako Muislamu katika mazuri makubwa yaliyotendwa na Muislamu, alivyosema Mtume, idkhalu sururi ala qalbi muslim, ni mtu kuingiza furaha kwa roho ya ndugu yake Muislamu. Ameudhika, amechukizwa, amepata mtihani, wewe una nini ndugu yangu? Wallahi nimepata shida. Ukamtuliza, ukamwambia habari zikafanya moyo wake utulie. Hakuna kitendo kizuri kizuri amefanya mtu kama hicho. Hiyo anaandikiwa hata kafiri. Hiyo hata kafiri anaandikiwa, hata kama hata kikuta ujira akhera kwa sababu ya kutokuwa kwake na imani, hata pa duniani analipwa kwa ile kuingiza faraja na furaha kwenye roho za wadugu za Waislamu. Mtu ameana kwenye majanga na matatizo, mtu akaja akamfariji, anaandikiwa hayo hata asiyekuwa Muislamu. Ndio maana pale alikutakia amani yeye, hakuna haja maadama hauna uadui na yeye kumwambia amani na yeye. Jamani, hakuna nafasi Mwenyezi Mungu anasema kwamba au msiwafanyie wema, msiwafanyie. Hapana, mtu akimjibia kama amekuja kutokea, sio kejeli. Bwana Musa, salamu alaykum, wa alaykum salam, haina shida. Lakini ukihisi ana kejeli, sawa, ukihisi huyu anafanya kejeli, utasema salamu ala man ittaba alhuda. Kwa kuwa yeye ana kejeli, utamjibu amani ni kwa aliyefuata muongozo. Lakini anatoa kama kawaida, hamna tatizo. Naam, ndio tena. Naam.
Swali langu kuhusu juu ya mnyama,
Kuchinja,
mnyama wote barabarani
kufanyia haki. Naam.
fanya haki. Swali langu nimepita barabarani tunaenda msikitini, tukutana na imbwa iko barabarani imegonga,
Nini?
imbwa hiyo ipo barabarani imegonga.
Mbwa imegoma,
Sasa uko na udhu, tunaenda msikitini, ile imbwa utaisaidia au utaiacha?
imekufa, ikoje?
Iko nzima, iko kwenye yani imefunikwa vibaya.
Yaani ala kulli hal, anasema anakwenda msikitini ametawadha, kakuta mbwa kagongwa na yuko katika hali ngumu. Msaada upi ulikuwa unataka kumfanyia mbwa huyu kama kumtoa barabarani, kufanya nini? Naam, ndugu zangu, hawa viumbe ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingalau kwamba ni viumbe ambao wakati mwingine tu wana najisi, wana uchafu, wana nini ambayo tumekatazwa wakati fulani kuwa nao kwa sababu ya ile najisi yao, lakini hatukukatazwa pia kuponya maisha yao. Apate maji nguruwe, mletee maji anywe maji, apate uhai, endelea na safari yako, unaponya uzima wake. Hawa wanyama wameharamishwa si kuwatumia kula tu, kuwala kitoweo chao, lakini kuponya uzima wao. Hili ni jambo ambalo Uislamu hautukataza kwamba kwa kuwa ni mbwa, kwa kuwa ni nguruwe, afililie mbali, mwacheni hivyo maadama hana madhara, isipokuwa awe ni katika wale mbwa wameamrishwa kuuliwa. Pana mbwa wameamrishwa kuuliwa, alkalbu alaqur, mbwa kichaa ambaye kubaki kwake hai ni madhara kwa watu, huyo mwache afe. Mbwa ambaye huyu kubaki kwake hai anaendelea kuwadhuru watu, anawauma, anawaharibia maisha yao, huyo anauliwa. Lakini mbwa ambaye ana adabu, ana mafunzo, akiwa katika maututi tunamwona anakaribia kufa, ukaona kwamba nikimzoa nikamfikisha pale pana mganga wa wanyama atamsaidia apate afya njema, fanya hivyo, umefanya wema. Naam. Utatafuta baadaye, utakuja kutekeleza haki ya usafi inayotakiwa na Uislamu, lakini umemponya huyu mnyama. Utakwenda kufanya usafi wa kujisafisha, Kama ni nguo yako utaikosha mara saba na ukiweka na mchanga kwa kusafisha nguo yako, lakini yule mbwa ameshapata uzima na amesalimika. Naam, ndio.
Sheikh, nilikuwa nina swali kuhusiana na hadithi moja nilisoma ambayo inasema kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam idha khataba, macho yake tanakuwa ruje. Mwisho wa hadithi akasema man taraka dainan, man taraka malan, ni mali hizo ni za watu wa nyumbani mwake. Akasema man taraka dainan au dayaan fa ilayya wa alayya. Sasa Sheikh, vipi mtu alikufa ameacha deni au watoto wadogo wadogo, je, au watoto wao mtume wenyewe atawalea aje? Au mtume deni hii mtume atarudisha kwa njia gani?
Na hii hadithi kwanza, Mtume alayhi salatu wassalam inaeleza kwamba alikuwa akihutubia watu, yani jambo la muhimu nzito kwenye jamii, macho yanabadilika, bi maana ana ishara ya uzito wa kile kitu anachotaka kukemea inaonekana kwenye macho yake, yanabadilika kuwa mekundu, khaufan lillah, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza Mtume anakuwa na uoga kwa Allah kwa hilo jambo, kutokana na jinsi linakuwa ni kubwa katika mambo makubwa, au Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuwaonyesha hawa maswahaba uzito wa lile jambo ili wazidishe kuona ukubwa wake mbele ya Mwenyezi Mungu, waliache. Sawa. Aliposema man taraka malan fali ahli, mtu ambaye atafishwa akaacha cha kurithiwa, mali ya kurithiwa ipewe watu wake waliyebaki. Sawa, apewe, wapewe watu gani? Watu wake waliobaki ndio wagawiwe hiyo mali iliyobakishwa na marehemu, manake warithi wapewe. Waman taraka dainan au dayaan fa alayya, lakini ikiwa ataacha deni hakupata cha kulipa, hali ngumu, maisha yakawa magumu, akafa na deni, kawaacha watoto hawana mhudumu wa kuwahudumia, au nileteni. Si mtu alivyosema, kaacha deni Au watoto hawana muhudumu, fa alayya, hilo ni jukumu langu mimi kama nani? Kama kiongozi. Kama kiongozi, bimaana kiongozi anayewaongoza watu huwa anabeba mazito yale ambayo yalishindikana wakati wale walishindwa kuyatekeleza, au hali ya maisha ilikuwa ngumu kwao wakashindwa, sawa, kulipa mathalan. Na hiyo ni mtu mwenye hakuwa mumatil, maana mtu mwenye alikuwa na uwezo wa kulipa akakataa kulipa, lakini alikopa deni kwa ajili ya kutaka amalize maisha yake mwenyewe au akidhi maisha yake, apate chakula watoto wale, au asomeshe mtoto, akapigana kulipa hilo deni ikashindikana, akapigana kulipa hiyo deni akashindwa. Akifa jamani, huyo kiongozi wa hiyo sehemu ajihimize na Waislamu kumlipia huyo maiti wa Kiislamu hilo deni. Ndio mafunzo ya Mtume, na hii ni kuonesha mshikamano baina ya Waislamu kwamba hatuachani tu kwa kuwa mtu amekufa, kaacha kitu kipewa warithi wake, kaacha deni ambalo alilichukua kwa njia ya kihalali kidini. Sio mtu alichukua deni la riba, anataka kujifurahisha kimaisha anavyotaka yeye, deni likawa kwake, akafa na hilo deni, hiyo hatumlipii kwa sababu ni deni la haramu. Alitafuta deni ambayo si halali kwake, lakini deni ambalo lilikuja kwa ajili ya shida fulani kimaisha, halafu akafa bila kulilipa na hakuwa na uwezo wa kulilipa hilo deni, kiongozi amlipie. Atamlipia vipi? Kwa kuwa kiongozi ana baitul mal zama zile, kiongozi ana baitul mal, kuna hazina ya mali za Waislamu, wanachanga wanaweka kwa ile ya baitul mal. Kwa hivyo atoe amri kwenye baitul mal patoke kiwango fulani kiende kumaliza shida ya huyo Muislamu. Ndio alikuwa anakusudia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Na hii ni ishara kwamba Waislamu tunapatakiwa kuwa na baitul mal ambayo itahifadhi haki na mali za Waislamu zitumiwe wakati panapatikana dhiki na shida kwa yoyote katika Waislamu. Baitul mali mfai na imsaidie. Ndio maana yake. Ndio. Alaykum salam.
Nataka uliza mambo, kuna binti afatana na mume wake bado muoa, anachukua mimba, mimba anakuwa mwezi 2 wala mwezi 3, anarudi tena anaita watu kufunga ile ndoa. Ile ndoa anaruhusiwa mala.
Na anauliza mtu ana binti yake amepata mchumba, anatembea naye akapata ujauzito katika njia hiyo kabla ya kufunga ndoa.
Salamu alaykum.
Sawa. Sasa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, bwana tufunge ndoa, tufunge ndoa. Wakafunga ndoa na ule binti ana ujauzito. Hii ndoa ni sahihi? Fatwa hapa kwetu haisihi. Hii ndoa haisihi. Ndoa haisihi kwenye mimba. Mtume alayhi salatu wassalam alikataza mtu kuolewa na mimba mpaka ajifungue. Kwa hivyo mtu akiolewa iko na mimba, ndoa ile haisihi. Ni moja katika kauli mbili za wanavyuoni kwenye masala hii, na ndio fatwa tunakwenda nayo hapa kwetu. Na ushahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tunkahu hamilun hatta tada wala hailu hatta tustabraa. Ha tunkah, ili neno nikah kwa lugha ya Kiarabu lina maana mbili. Lina maana mbili. Lina maana ya kufunga ndoa na lina maana ya mtu kumuingilia mtu, kumuingilia mwanamke. Sawa. Likichukuliwa kwa maana ya tunka, kwa maana nikahu al-aqd, bi maana Mtume amekataza kufanya mapatano ya ndoa kwa mwanamke mwenye ujauzito hata atadha, mpaka ajifungue. Na hapa Mtume hakueleza ni mimba ya nani. La tunkahu hamilun, mwenye mimba haolewi. Iwapo itakuwa maana imepelekwa kwenye neno, kwenye tamko la, kwenye maana ile ya kwanza ambayo ni kufunga ndoa. Lakini pia lina maana ya pili, anikah, Kama kuingilia, kumuingilia, itakuwa maana yake la tunkahu hamilun hata tadha, mwanamke haingiliwi kama ana ujauzito mpaka ajifungue. Wala hailu hata tustabraa, na yule mwenye hajawa na ujauzito yuko huru tu hivyo, yuko salama, usimuingilie mpaka atoke katika, aingie katika damu ya hedhi kisha atoke, ionekane kama hana mimba. Hapa hadithi hii inaweza ikawachanganya watu aje. Sasa ni aje? Ilikuwa hadithi hii Mtume aliitoa kwenye mateka walikamatwa vitani. Wale wanapokamatwa vitani mateka wanakuwa mateka wa vita, sawa? Na wale mateka wa vita wanaitwa mulku yamin, vijakazi. Ukishagawiwa ule kijakazi anakuwa wako, ni halali kwako kumwingilia. Mwasema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Waumini wanayesifiwa na Allah, waumini bora ni wale wanayehifadhi tupu zao, hawazitumie ila kwa wake zao au kwa vijakazi wao, hao hawatolaumiwa kwa hilo. Sasa ikawa wamegawiwa wale mateka wa vita, wewe kwako huyu ule huyu, washagawiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewakataza, la tunkahu hamilun hatta tada, asiingiliwe mwenye mimba mpaka ajifungue, wala hailu hata tustabra, na ule hana mimba umwache mpaka aingie kwenye hali ya kike, kisha akitoka ndo sasa uanze kukutana naye, kwa sababu usije kuchanganya nasaba ukaja kusema ujauzito ameupata ni wako, kumbe alikuja nao. Ikawa kwa maana hiyo. Sasa hadithi hii ikawa tatiza wanavyoni katika kuifasiri, kama kisi mmeisikia sawa na hilo neno. Wale waliona kwamba lile neno la tunka lilitumika tu kwa maana tu ya kuingilia, wakasema haijakatazwa kufunga ndoa, si kufunga tu ndoa lakini asimuingilii mpaka azae. Sasa itakuwa na maana gani? Sawa, tukichukua hiyo maana, wewe ni mke wako umefunga naye ndoa, kisha ukae naye mpaka siku atazaa ndio umuingilie, haina maana. Kumbe kusema ndoa isifungwi ni aula na ni bora zaidi, kwa sababu ya usalama wa dini na imani na usalama wa itikadi yetu na kuilinda jamii kuchafuka, kila mtu akawa mpaka mbele ya kuoa, kisha kama anazaa, na itakuwa na uchafuzi mkubwa katika jamii. Fatwa hapa kwetu haijuzu kufunga mimba ndoa na mwanamke mwenye mimba, ingawa kwamba fatwa za kujuzisha zipo, lakini kwetu sisi tunasema haijuzu kufunga ndoa na mwanamke mwenye mimba. Wallahu a'lam. Naam. Mimi nimezungumza fatwa ipo, lakini sisi kwetu fatwa hatutaki kuivunja ilivyokuwa na iendelee hivyo. Wallahu a'lam. Naam. Ndio.
Mimi nina swali lakini liko nje ya mada.
Ndio, na liwe la mwisho kwa sababu ya muda.
Na swali ni hili:
Au la kwako.
malaika haingii mahali penye pana mbwa ama kitoto cha mbwa.
Naam.
Sasa kwa mfano, we hiyo siku ndio siku yako ya kufa, malaika mtoa roho anaingia na pana mbwa ndani.
Unadhani hataingia malakul maut? Yaani okay, mbwa ndani ya nyumba, malakul maut hata ataingia eh? La ya Sheikh. Malakul maut anaingia pafasi yote tu. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Malakul maut atakuja tu kukuchukua. Malaika wa rehma ndio hawaingii. Malaika wa rehma hawaingii fasi pana picha wala pana mbwa. Na hata ukimweka chumbani kwako malakul maut kazi yake ni kukuchukua roho tu, ataingia tu. Malaika wa rehma ndio haingii, wallahu a'lam. Naam. Wa alaikum salam. Naam.
Muda lakini kama yatakuwa ndani ya darasa yote, kama si ya darasa moja tu ili tuusali ya darasa basi unasemaje uulize hiyo darasa nyingine? Haya, shukran. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.